Wera. Ah. We vipi ofisi yuku unakaa huko vipi? Hii umekuja mjini kucheza. Nipe soda tatu.
Soda gani? Chupa wote.
Eh bwana, angalia zozote. Masuala kuchagua soda unaweza ukasikia ninayotaka mimi haipo. Wewe, shwari. Kama kawaida. Wenzio wanachangamka kishenzi yani wakiwa kazini.
Shika kabisa.
Sasa sijui una nani.
Bado change, si ndio?
Kumbe nikuachie wewe change. Hilo soka hilo eh?
Hilo soka lenyewe.
Ah, ni soka ya kibongo bwana hiyo bwana, nyinyi mnaangalia. Mimi siangaliagi hiyo hapo hiyo. Matokeo yashapangwa.
Hilo soka la kibongo hawa watoto wa Mbeya.
Ah, wanajulikana kabisa washindi nani, unashangilia kabisa.
Sasa bana ukumbuke chupa hizo.
Sasa kwani chupa mimi nilale nazo za nini rafiki yangu?
Ah, nimekukumbusha tu kutoka na chupa ndo biashara hizo.
Sasa mngeuza chupa tupu basi soda mbuya bure. Mboga yangu.
Ulisema unahitaji 20,000.
Yaani hata ikiwa shilingi 20,000, 30, 40, 50, nategemea na nyumba ilivyo.
Ah, okay. Basi usijali, mimi nitalifanyia kazi kwa sababu unatakiwa usaidie kama unacho. Ngoja basi nakuja.
Yaani mwanamke anaongea kiupole, shemu usijali. Hata sisi tulikuwa hivyo hivyo, lakini sio mke wangu mimi, jinsi anavyoongea, shida tupu. Lakini huyu ameumbwa bwana, ameumbwa kwa kiroho, huruma, yeye mwenyewe mzuri, anakaa nyumba nzuri na kila kitu chake kizuri. Hawa ndo wanawake ambao walitakiwa wakae katika bustani ya Eden toka awali. Mke wangu mimi yule pale kabisa, nikazaliwa kabisa, unamuona kabisa huyu Tandale kwa mfuga mbwa, Buguruni kwa mnyamani, sio kule kwa tumbo. Yani kuna sehemu zile zenye zile Tandika, sijui kule wapi chini panaitwa Maji Matitu Mbagala. Sasa wengine hivyo tukaa hivyo mili na kuponza, mtu anaonekana mnene, lakini kumbe kutokana na hali ya hewa tu tunapambana nayo, tunakubaliana nayo. Mvua tupo, jua tupo, ushalizika, baridi umelala, usikii kitu chochote, mwili unakuja. Mama wewe. Vifurushi.
Hata usijali.
Jamani, vifurushi kama hivi mara mwisho nimeona katika movie ya Ip Man.
Ah.
Yaani hivi uvipate mpaka upigane. Na kipindi cha njaa kama hichi, afu mimi nimekuja kupewa kifurushi hata sipigani wala nini. Lakini wewe unapigana sasa, duniani ndo akaingia. Basi shemeji duniani alivyowafanya. Shika vifurushi vyangu mimi sije nikaambiwa nipigane.
Wala hata usijali, mimi siwezi hata kukufanyia hiyo.
Mchele na unga.
Eh, ndio.
Asante sana.
Usijali. Japo ni kidogo.
Ndio.
Lakini tunaweza tukasema ni kikubwa.
Asante sana, nashukuru sana shemeji yangu. Mungu akuendelee na moyo huo huo, uzae watoto hata 200, hata wengine wakiwa machangudoa, wengine wa majambazi, ili mradi tu wao wanakusaidia. Sisemi kwa ubaya, ila nataka tu wao wanakusaidia.
Hiyo nini?
Hmm?
Hiyo nini?
Mchele. Mchele.
Na hiyo
Unga hapa, sembe. Mweupe.
nani amekupatia hivi vitu?
Shemeji. Kanipa.
Shemeji yako kwa nani?
Mwejeshi, mwanajeshi wewe hapa. Wewe shemeji.
Mke wangu. Mke wangu.
Shemeji hujanipa?
Nimekupa.
Mm.
Huyu ni nani?
Shemeji yangu.
Kwa nani?
Kwako ya mume wangu.
Unakumbuka wewe uliniambia unajiandaa kwa ajili ya kwenda kumuona mama?
Ndiyo mume wangu.
Nenda kajiandae, nimekuruhusu leo uende.
Lakini mume wangu.
Ah ah.
Usimsumbue.
Nenda kajiandae.
Sawa.
Fanya haraka twende. Naenda naye namwacha pale kati. Mimi napita zangu hivi.
Vipi mama?
Salama.
Naona leo umeleta mchele mzuri.
Hapa sio leo, kwani hapa kila siku kuna vitu vizuri. Wewe umekuja lini ukaona kuna kibaya hapa?
Nina shida kidogo.
Nakusikiliza, ongea.
Mume wangu jana ameenda kazini. Sema bosi wao hajawapa hela kabisa. Lakini leo jioni atakuja na hela. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie mchele, jioni nitaleta hiyo hela.
Che. Yaani nilijua umekuja hapo umetumwa wewe mwanzo ulete hela yangu, kumbe unakuja hapa kuja kupachika deni lingine. Yaani ule mmeona mdai naona tena unakuja kukopa. Ule mmeona mdai hapa mpaka sasa hivi nje anapokuambia amebadilika, amebadilisha njia. Simuoni hapa, sijui kama huu mtaa. Alafu naye tena unakuja unataka kukopa. Asikopeshi kwa kweli. Hapana kabisa. Hiyo kitu mimi leo sitoi. Yaani sitoi kitu leo hapa.
Achana naye huyo.
Sijaja kuuza sura dada hapa, sikopeshi.
Nisaidie mimi kama mwanamke. Umeona? Nisaidie unipe tu mchele. Ina maana hata ukija nyumbani kwangu jioni, utachukua kitu chochote utafidia deni.
Hmm?
Au mimi mwenyewe si nipo.
Kama huko unatakaje sasa? Mbona unaenda kwa mitego huko?
Utafidia deni.
Utafidia deni utanipa kitu wewe?
Mm.
Ongea kwa kujiachia wewe, relax. Utanipa kitu wewe?
Ah, sio hivyo. Wewe nisaidie tu.
Utanipa chochote?
Eh.
Chochote?
Chochote tu.
Unasema kweli utanipa chochote wewe?
Ndio, nisaidie chochote.
Eh bwana, chochote. Chochote. Kilo ngapi unataka mchele?
Kilo moja tu.
Che, yote hiyo?
Si chochote tu.
Haina kitu.
Tayari?
Ndiyo shemeji.
Wewe kaa. Kaa kwanza. Wewe simu unaenda na wapi?
Kwa mama.
Mimi nitampigia, naomba hiyo simu. Nipatie. Njoo mfungulie.
Bye shemeji.
Bye.
Msalimie mama. Wewe unaenda wapi? Kaa.
Naam.
Karibu shemeji.
Vipi shemeji?
Kwema za kwako?
Ah, nashukuru Mungu, sijui wewe hapo.
Safi, karibu.
Asante za tangu mwanzo.
Ah, salama.
Naona umefurahi shemeji.
Niambie shemeji.
Ah, umekuwa tofauti kama sio wewe.
Ah, karibu.
Au mpo mapacha.
Hamna shemeji.
Sawa.
Karibu, karibu ndani.
Asante bwana. Bwana shemeji, mimi kuna mzigo hapa nimepewa. Nikuletee kidogo bwana. Amesema kuna kazi kule anamalizia, sasa akanipa hizi hapa hizi nilete.
Ah, okay. Kwa hiyo na hizo soda nawe upo shemeji?
Yani hapa kanambia sijui nyinyi mnapenda hizi hapa hizi za nani za rangi rangi, mimi hapa nikamwambia napenda zile kama maji. Kwa hiyo ndo kanunua hizi hapa hizi kasema nilete. Sijui aliongea na wewe upike chakula.
Ah, sijanywa soda siku nyingi. Kwa hiyo sidhani kama hapo utapata soda, lakini bobo utakula.
Haya sawa, kikubwa tu. Hata chakula tu.
Ila usijali nitakumiminia kidogo.
Haya sawa, hamna shida shemeji.
Haya.
Huu hapa mzigo. Wewe usiwe na wasiwasi, yule pale kasema yeye anawahi kurudi.
Ah, okay.
Anamalizia kazi. Mimi mwenyewe hapa nimepata wazo hapa sasa hizi inabidi nipite kule nikamsaidie, maana ile kazi anayoifanya ni ngumu. Yupo kwenye kazi ngumu kweli. Kwa hiyo naenda kumsaidia ili mradi tumalize haraka haraka tuje tule.
Haya, karibu. Mwambie mume wangu asichelewe.
Tunawahi wote mimi na yeye.
Haya.
Hapo sawa. Haya shemeji.
Bye shemeji.
Bye.
Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie mimi mja wako. Njaa baba, mimi ndio imeniponza, nimeingia humu ndani, lakini sijatimiza lolote. Wahusika wenyewe ambaye yeye mhusika Bwana Mwelesi katulia saizi, basi hata jiongeze aje hapa aseme ukweli, hamna. Huyu baba naye hataki kusikia maelezo yoyote. Mungu nakuomba fanya maajabu kama yale kwenye gereza la Paulo na Sila, milango ikafunguka wakatoka, eh? Na mimi mlango ufunguke nitoke. Huyu mwanajeshi akute hapo kweupe, hamna kitu, empty, nimesha yeye. Mke wangu saizi kule kashapandisha moto wa kifua, haelewi. Najua ananitafuta kwenye simu. Nikirudi sijui nitaweka wapi sura yangu mimi, narudi mimi kama mimi. Naomba nisitoke mwaka mzima humu jamani, mimi simtakona mimi.
Afu wewe mshikaji wangu, mbona chakula pale tayari kimeshatengwa nini, baada ya kwenda kula pale umekaa. Twende ukale basi.
Sitaki kula mimi hapa.
Njoo tule huku. Usiogope ogope. Chakula kiko tayari.
Ugomvi tu.
Nimekwambia twende ukale.
Nimeshiba mimi kwa lazima babu.
Nyanyuka.
Unania gani lakini jamani, wanalazimisha lazimisha sana huu. Tunakulazimisha lazimisha tu ndo nini sasa? Sitaki kula. Fungua mlango niondoke, lakini tu chakula cha nini?
Njoo ule. Mbona kwa hujiamini? Nimekwambia njoo uje ule.
Idi Amini baba, eti Idi Amini najiamini.
Mbona sita sita ndugu yangu? Karibu njoo kae ule. Karibu. Kaa. Karibu bwana ndugu yangu kaa. Jisikie huko nyumbani. Feel at home ndugu yangu. Unapakuliwa au upakuliwe? Naongea na wewe, unapakuliwa au upakuliwe?
Napakua mwenyewe.
Ah, karibu.
Chakula hata kama kitamu naona kina ladha kabisa. Hakiwezi kuwa na ladha. Baba ana roho mbaya sana baba huyu. Jamani, mimi kosa langu nini jamani? Mtu ananifungia kwenye jumba kama hili. Da. Mimi wanajeshi wake yani ndio kwanza enda kufanya mazoezi yani kwa mtoto wa kiume mwenzake, mimi nipo ndani. Unashinda hata kuwa na moyo wa huruma. Basi kama una wivu wako basi usingempiga mke wako humu ndani. Mimi nakwambia shobo zimeniponza matatizo yangu haya. Mwili saizi katulia mwenyewe. Wewe kama una wivu sana basi usingejichukua mke wako. Kama yule mwanajeshi kule mmoja kajirusha na mke wake gorofani, unaambiwa kapasuka utumbo kaupaka mchanga kafa amekufa wote. Lakini unakomaa uongee kitu chochote. Unaniangalia, sijui unataka kunifanya nini mimi. Duniani watu wana roho mbaya sana. Mimi nakuja kumshtaki huyu kama polisi mkubwa huyu.
Unajua kule jeshini sisi jinsi tulivyofundishwa, mtu akiwa amekufa au amejifanya kufa ni lazima kuhakikisha nitumie singe. Ila kwa kuwa hapa nyumbani kwangu nina kisu, naweza nikakitumia hichi hichi.
Baba mimi niko hai. Sijafa. Sijafa baba, niko fit kalki.
Wewe si ulikuwa umekufa?
Nilikuwa natumia mbinu tu kwa ajili ya kuescape from Sobi wa baba na haya mambo yanayoendelea huko. Ila kipimo changu kimenionyesha kabisa mzee una roho mbaya.
Ndio, mimi na roho mbaya kweli, kutokana na jinsi nilivyofundishwa. Kamanda siku zote lazima awe mkakamavu. Na hii barua umeandika nini?
Shobo tu baba.
Wewe unaweza kunidanganya mimi umekufa? Sio unanitia huruma, nataka ufe tena.
Baba. Vipi? Nilipokuona hapa sasa nikajua tena vipi bwana mjumbe anafuga wavuta bangi hapa.
Humo ndani? Ukajua ba nyungu hivi fusho hilo hapo. Hapo bwana tunachoma kuni ili tuweze kupata mkaa. Na mkaa na ukikasirika ndio unakwenda kuchoma nyama. Unasikia choma nyama? Sio nini ndio hiyo? Ndio unatokea ule moto sasa.
Ndio ile tunasikia nyama choma.
Ndio unatokea ule moto sasa.
Basi tuache haya, isiwe cha mwazima jamvi.
Ndio.
Baba, mimi nimekuja na shida.
Ila isiwe ya hela.
Hapana, afadhali hata hela. Shida yangu ni kubwa. Kubwa sana.
Kama nini?
Kuna yule rafiki yangu yule kibonge ana kitambi yule.
Yule mweusi hivi?
Masaganya.
Masaganya? Yule kijana ambaye unatembea tembea naye sana?
Ewa. Yule bwana katekwa.
Ametekwa?
Hajatekwa na mapenzi? Katekwa na MJEDA.
Na MJEDA? Kwenye huu mtaa wangu?
Mtaa wako huu huu.
Kwenye ile nyumba nzuri nzuri kule?
Yeye yule wa jirani hapo, mrefu mrefu yule.
Yule MJEDA nilisikia yuko Darfur kwenye vita. Karudi lini?
Karudi leo.
Sasa amerudi leo akateka mtu. Au huko Darfur hakupata watu au amehisi sasa ndio kama yuko vitani sasa ndio kaamua kuanza kuteka wanakijiji wangu.
Mimi kanipigia simu yule bwana. Kanipigia simu ananiambia na matatizo, nimetekwa wapi, ndo kanipa maelekezo ya simu ikakatika.
Sema iko vizuri kama mtu anakuteka na anakupa na simu unaongea na ndugu zako. Kwani ana nia mbaya na huyo?
Yule kampa simu ili na mimi nipatikane aniteke tena.
Sasa mbinu za kivita kazileta huku jamani. Anakuja na mbinu za kivita huku.
Acha tu.
Kwanza imekuwaje sasa kwanza?
Nimekumbuka. Wale wanakuaga na mazoezi, wakisharudi tu wanafanya mazoezi, wakiondoka wanafanya mazoezi. Sasa kuna kitu amekimisi. Kule kambini kuna kitu kimoja wanapigaga wanaita punch bag ile. Sasa huko hakuna. Kafikiria sasa kile kitambi cha Masaganya kile, kaona kabisa ili punch bag. Kabeba lile ndo apige ndani.
Sasa kitambi kimekosa nini? Hata kumkausha mafuta tu mwenzio huyu. Sawa. Yule mimi jamaa yangu sana. Tunafahamiana na hata kile kiwanja mimi ndio nilimuuzia. Si umeelewa?
Ndio.
Ingekuwa mtu mwingine ningesema tukaanzie polisi. Lakini kwa sababu namfahamu tunaweza kwenda pamoja.
Basi nisaidie.
Yeah. Unajua mimi mwenyewe kabla sijachaguliwa kuwa mjumbe nilipitia ugambo. Ugambo zamani enzi ya ukoloni ni cheo cha kwanza kabisa, ndio baadaye ndio wanakuja hao mapolisi, wanakuja sungusungu. Umeona? Na magrupu mengine ya ulinzi na usalama yapo mengi tu. Lakini ndio maana paka leo wagambo hawakuwekewa vyeo kwa sababu walikwisha maliza rinki yao. Si umeelewa? Ushakuwa mgambo ana cheo? Basi yule MJEDA kwangu ni mtoto mdogo sana.
Hapo hapo tupatane kabisa. Tukishafika pale mimi sifiki getini. Ehe, nasimama pembeni, wewe unaenda na kusubiri.
Hofu yako? Sawa. Hiyo haina shaka. Sasa mimi naomba nikupe masharti. Tukifika pale, wakati mimi nimezama ndani, si umeelewa? Wewe hakikisha nitakupa namba za polisi za kituo. Polisi kata yupo. Unaziandika, unaziweka sehemu kabisa ya kupiga. Ukiona ndani sintofahamu yoyote na usikie hata sauti yangu, hakikisha unapiga simu polisi, unaambia kuna mgambo anampiga MJEDA, waje kwa haraka. Wewe ndio kii yangu. Sijui umenielewa? Take care. Ili swala mimi najitolea, mimi kama mjumbe nimejitolea tu. Sijui umeelewa?
Nimekuelewa.
Haya mambo haya nyinyi ndio mnatafutaga wakati mwingine. Pale kwenu juzi kulikuwa na ngoma pale. Umeshinda kabisa kuja kunialika, hata kunialika mimi mjumbe kweli. Napita nakuta kuna ngoma. Na watu wanakula, mnakunywa kweli. Hii haki. Kuna matatizo kama haya sasa ya kujitolea ndo sasa mnakuja kwangu mimi wajumbe. Sisi hatuna mshahara wala hatuna posho, mkituona hivyo na sisi tunafarijika. Si umeelewa? Tunakunywa sisi pia. Mkipataga msiba sasa ndio mnakuwa kimbelembele hapa. Taarifa mapema. Sisi tunakuja tunalala hapo msibani. Mara si ufuatilia maiti si wapi mochwari si nini. Na tukifika makaburini mjumbe ingia, sisi tunaingia kule mwanandani. Kazi yetu ni kupokea, ni kujitolea kila sehemu. Hiyo sio haki. Hamtutendei wema sisi.
Basi utakula hata kwenye shughuli nyingine.
Sasa paka mfiwe tena leo. Mnafiwa lini?
Bro, jamani sasa da. Ah, hii. Bro. Chukua hata maelezo basi kidogo, eh? Mbona unashinda muda wote umekaa umenuna tu, unashinda kunisikiliza mimi kwa nini lakini, eh? Mimi sina kosa lolote mzee, kweli yake Mungu nakuapia mimi na mlanga na chamba maskini kuna tiles. Yaani mimi kweli yani mimi nakubali yani kabisa, lakini mzee sio kubali nijielezee tu. Mafuta ya nini sasa? Atasaidia nini kwa mfano? Ah. Samahani basi bro bana.
Mimi jamani, mimi jamani, mimi. Mafuta mengi sana. Taniua huko. Na nije na mafuta mimi manake nini bwana, mimi sikubali hata kidogo. Yaani labda kwa mbinde sana, lakini vipi sikubali. Huu mlango mimi navunja bro, kweli nakwambia. Jaribu uone. Na ukiniulizia mafuta sijui yako wapi. Mimi nakufa kibudu fresh. Nikukubali haiwezekani wewe. Mama. Eti pwiku pwiku. Ah, haiwezekani.
Yaani leo ukanifurahisha sana. Yaani na soda. Hey. Nataka nipike chakula kitamu. Yaani kila mtu ajue kama leo napika wali mimi jamani. Bora na hii siku ya leo niunganishe kwenye siku yangu ya kuzaliwa. Kwa maana siku yangu ya kuzaliwa sijui nilikula nini hata sikumbuki. Kwa nakumbuka nilikaa njaa. Leo inabidi nifanye kweli yani hey. Tutakosa keki tu lakini kwa ubwabwa tutakula, soda ndo hizo. Tutaimbiana, wataniimbia mpaka nikome. Watu nikapike haraka haraka ndani. Majirani wao kazi wanayo.
Sasa sikia jambo moja. Hakikisha hiyo nani hiyo namba weka simu kupiga kabisa pale pale. Ukiona chochote unabonyeza. Una uhakika ni hapa, sio unamsumbua mtu. Unaanza kupiga alama msalaba hapo. Una uhakika? Najilipua hapa. Sasa hizo ndawa za nini? Ah, weka chini. Wewe vipi? Huko na serikali hapa. Take care. Namba hii. Wewe. Za size gani?
Salama, nikusaidie nini?
Ah, kwanza nimekuja kukupa pongezi kwamba umerudi salama. Lakini ya pili kuna swali tu nataka nikuulize, lakini itategemea kama uko vizuri utanijibu, kama unaona uko vibaya basi utaachana nao baba. Sawa, maana sijui uko na kazi gani ndani.
Wewe niulize, haina shida.
Sawa. Eti kulikuwa na nani na rumors, yani maneno maneno tu mtaani hapa yanapita yanaongeleka kwamba kuna kijana hapa alikatiza. Sasa kwa bahati mbaya ulimshika mkono kaingia naye ndani, si kwa nia mbaya, ingawa wao walivyoletea mimi niseme kama umemteka, lakini sitaki kuzungumza hiyo kauli. Mimi niko upande wako mpaka sasa hivi, sijui chochote kinachoendelea, lakini niko upande wako. Kuna huyo kijana wanamuita nani huyu? Huyu nani huyu? Nani? Masaganya. Kwamba uko naye ndani?
Masaganya yupo ndani. Masaganya?
Kweli.
Masaganya? Wewe Masaganya, mimi sina kuita.
Baba, ni kweli katekwa?
Si ndio huyo?
Uko salama baba? Kwema?
Ah, kwema.
Wewe nimekuteka mimi?
Wala hujaniteka, niko salama.
Nakuuliza tena, nimekuteka?
Hujaniteka bro. Niko salama, niko full kabisa. Yaani niko kama niko Manza be.
Eh? Huyu unamfahamu vizuri?
Eh, namjua.
Kazi yake?
Ni mwanajeshi.
Unasema?
Bro iko sawa. Bro iko sawa kabisa. Yaani humu ndani tunaishi vizuri kabisa. Tunaangalia movie nini, tunacheki nini mipira.
Una urafiki naye?
Ni rafiki yangu kabisa. Rafiki yangu.
Unanichanganya?
Niko sawa.
Sasa wewe mjumbe, mbona unaniletea nyumbani kwangu rumors za ajabu ajabu ajabu?
Ah, ni mtaani tu watu wamekuja na maneno maneno yao na yule luka luka pale. Ndio niletea taarifa mimi na rafiki yako huyo. Wewe si rafiki yako huyo?
Eh?
Sasa yule ndio alikuja mimi akaniambia amekatekwa.
Mjumbe, naomba tuheshimiane na kuheshimu kwa miaka mingi sana.
Ni kweli.
Nakumbuka mjumbe, mimi nafanya kazi serikalini. Na mimi nimewekwa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi.
Ndio hapo cha ajabu cha kushangaa.
Nyinyi mmewekwa kwa ajili ya kulinda sisi raia na mali zake. Leo umteke mtu watu bila sababu yote jamani. Kweli haki.
Wewe Masaganya?
Fresh.
Haya, endelea, nenda kaangalie movie.
Masaganya,
Movie yako si bado haijaisha?
Eh, jeshi. Karibu kucheki movie.
Aendelee.
Naangalia movie.
Na uchukue pale kuna matunda pale kwenye friji utafune tafune kidogo.
Ah, bro wewe.
Watu wanafiki. Masaganya. Are you okay? Kabadilisha sauti.
Sasa mjumbe.
Unaolitaka litatimia.
Mjumbe, unasikia vizuri?
Ndio.
Wewe unapata rumors za ajabu. Badala wewe kunipigia tu simu unakuja hapa nyumbani kwangu unagonga gonga kama hivi mara sijui nini nini.
Mimi mwenyewe nilikuwa siamini. Nikasema nije nikusalimie.
Mimi ni mtu ambaye najiheshimu na ni mtu ambaye niko ngazi za juu katika serikali.
Najua MJEDA mimi kikiwanja nimekuuzia mimi. Kaa endelea naye bwana. Endelea naye.
Haya bwana, karibu tena bwana.
Haya, kaangalieni movie.
Ila hayo mambo ya kusikia huko rumors za ajabu ajabu nyumbani kwangu sitaki.
Nisamee mimi.
Unajua watakula mikanda.
Kweli jamani. Wewe ni mpumbavu wewe. Unataka kumpigisha mtu hivi? Katekwa nani mjinga wewe, acha zako hizo wewe. Katekwa wewe. Mtu anaongea kwa kushangilia katekwa pale. Na movie anaangalia ndani. Toa movie anaangalia. Nenda na wewe. Ah, sasa tunapatana nini?
Nataka uniambie umeingiaje humu ndani mwangu na nimekukuta na mke wangu? Nataka kupatiaje unga na mchele?
Bro. Nilikuwa nataka nafasi kama ya kujielezea. Mi hapa mimi mpaka nafika hapa. Mimi hapa nina kwangu, ninakaa mimi na mke wangu na kijumba chetu ni kidogo dogo kama kibiliti. Sasa nimeamka asubuhi kwa kuna ugomvi.
Unataka kuniamsha mimi naenda wapi sasa hivi?
Naomba uende ukatafute hela.
Hela napata wapi?
Nenda, sitaki kukuona humu ndani.
Wewe mbona mwanamke una lawama sana bwana?
Unalala hadi saa 4.
Saa 4 ndio nini bwana?
Naomba toka, toka. Toka katafute hela kule.
Yaani unanipiga kabisa, unanipiga kabisa, unachukulia poa.
Katafute hela.
Wewe mwanamke mbona unakuwa na vurugu hivyo za kijinga jinga bwana?
Yaani hayo mambo yote unaongea utajua wewe mwenyewe. Ulazimishwa kuoa wewe.
Ah, wewe unataka hela.
Ona unavyonenepeana, jione kwanza. Nione mimi ninavyopungua, ninavyokonda. Hivi unaniona? Afu unakaa ulale wewe humu ndani, mimi nikae na kuangalia.
Sasa ni hadi saa 4, jana nimerudi saa ngapi? Nalala kidogo nipatie akili basi kwenda kutafuta hela. Wewe unaniambia sasa nikatafuta hela, naenda kutafutia wapi?
Ulazimishwa kuoa wewe.
Mwanamke mimi bwana usijue hata nimfanye nini. Ndani sikuna kiporo moja jamani cha ugali ule. Shida iko wapi? Eh?
Yaani mimi leo kipolo na chai. Tena kipolo chenyewe baki ngo cha ubwa cha ugali.
Eh, sasa ule ugali ukiukatakata hivi unatokea kama mkate wa kumimina huo na chai unashusha vizuri kabisa.
Kumbe mwenda wazimu eh. Naomba uondoke.
Da. Wapi naenda kupata hiyo hela sasa? Ndio hiyo shida yenyewe.
Utajua wewe mwenyewe, ondoka.
Afu mwanamke wewe tena unanipiga kabisa yani. Unaniamsha kwa kunipiga. Siku hasira zangu zikipanda kichwani wewe nitakufanya kitu kibaya. Na kuachia tu kwa sababu mwanamke unajua.
Unaanzaje na hiyo kitumbo chako wewe unaanzaje? Ona unavyonenepeana hapa. Ona mimi ninavyopungua. Na bado nishindishe njaa ndani.
Utakaa nyumbani unashinda njaa, unacheza na timu gani mpaka ushinde njaa? Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Eh? Haya natoka huko nakwenda nina kazi.
Utajua wewe mwenyewe katafute hela.
Fresh. Wewe unataka mimi nikatafute?
Hey!
Da. Oe.
Bro,
Ah. Da, fresh. Mimi yule mwanamke atakuja kuniua. Da.
umepigwa?
Sio kupigwa, nimebumundwa. Kila kona mwili wangu nimeguswa mimi.
Ah, shemeji wa kule.
Eh. Kwa uza mayai kule na baskeli na viti virefu. Ah. Mwanamke sio muelewa kabisa. Mimi jana nimechelewa kulala. Nimeingia ndani saa 9 natafuta hiyo hiyo hela. Asubuhi tena ananiamsha saa hizi. Mwenyewe nimepanga niamke labda saa 6 6 saa 5 nifidie kwa sababu jana nimechelewa kulala.
Anaambia eti oh, mwanaume gani unalala mpaka saizi, wenzako saizi wanatafuta, wako vibaruani, wengine wanagonga kokoto, wengine wapo kwenye makampuni ya Wahindi, wengine sijui nini na nini. Sasa mimi naamka na kwenda wapi? Kani nanga nakwambia wewe ndo maana unanenepa nenepa bila mpango kwa sababu ya kulala sana. Sijui unakoroma mpaka bati linatoboka, unamaliza hadi uniti za watu za luku za nyumba za jirani. Yaani kaniambia vitu vingi. Mwanamke ananinanga mimi, anasahau zamani mimi kipindi cha kibobu nafanya kazi ya kutafuta hela, napata hela zote za duniani unazozijua wewe, sijui dola, sijui euro, kwacha, napata mpaka Brazilian hair zote nani hela. Kasahau.
Ila hajakosea.
Kwa hiyo kwa upande wake.
Mimi nipo upande wangu, kimpango wangu. Lakini kiukweli hajakosea. Sasa utakaaje nyumbani? Na hela itaingia vipi ukikaa nyumbani sasa?
Yule haelewi yule. Sasa mimi naamka asubuhi naenda kufanya kazi wapi? Sina kibarua, sina kazi. Naenda wapi kupata hiyo hela?
Jana sio leo. Tumekosa jana. Unakuja leo mapema maskani, tunajua tunafanya mpango gani mwingine.
Maskani ndo kuna hela hapa. Wewe una hela nipe basi.
Mimi sina. Ningekuwa nayo ningekupa. Ila nina wazo.
Wazo gani?
Unajua mimi mara nyingi ninapokuwa sina hela au mambo yangu yanapokuwa hayapo sawa, kuna sehemu moja pale kwa mshikaji Mbembe yule ndo huwa anakopa.
Kwa Mbembe?
Ndio.
Ya. Kwa Mbembe pale? Ah, kwa Mbembe pale mimi siendi pale. Hata kama tukienda wewe ndo uongee. Kwa sababu pale mimi nishakopa mpaka naogopa kupita.
Sawa.
Nikipita najifanyaga kiwete, kama sio kiwete najifanyaga kipofu wa macho. Ili mradi tu asinijue. Najibadilishaga. Yaani ukiniangalia hivyo unasema napigwa stroke, najipiga hivi. Ndio napita pale ili mradi tu asinijue. Kukopa kazi bwana, kulipa shughuli.
Wewe unakata tamaa bure.
Sikati tamaa mimi nina kisu hapa.
Sikiliza. Mimi ndo nitakayesema. Umeelewa? Kama alikataa siku hizo, twende tukajaribu leo. Kama kudai hata mimi mwenyewe ananidai.
Wewe ndo utakaongea.
Ndio.
Mimi nakaa kimya.
Mimi ndo nitakayeongea.
Sawa, haina shida kama ndo hivyo. Ndo tunaenda.
Kwani mwenye shida nani?
Mimi.
Twende.
Vile tumekuja kufanya mchezo hapa mjini. Ujinga mimi sipendi kabisa kwenye biashara zangu. Ukikuja kwenye biashara yangu kuwa na heshima. Sio unakuja kwenye biashara za watu maneno kibao, porojo kibao. Ujinga gani wewe?
Bro.
Ah, mwelezi.
Ambie bro.
Ah, shwari bro, karibu bwana.
Asante bro.
Eh bro, karibu ndugu yangu.
Ah, unalalamika lalamika unaongea peke yako tu hapo.
Ah, unajua watu wajinga sana ndugu yangu. Yaani watu wanafikiri kwamba sisi tumetoka kijijini kuja kufanya mchezo hapa mjini. Mtu asubuhi asubuhi ndo anafungua duka eti anakuja kwangu nimkopeshe. Ujinga.
Du.
Ujinga sana. Karibu ndugu yangu.
Ah, asante. Asante bro. Hao watu hao usiwafuatishe, hao wanarudisha nyuma maendeleo hao.
Sana, mtu hujafanya biashara yote anataka umkopeshe, si ujinga huu?
Haina haja.
Hiki hapa hiki kama kile cha machinjioni eh?
Kigogo hicho kinaitwa hicho. Cha kukatia katia nyama yenye mifupa migumu ndio unasikia ka ka ndio nyama inakatwa pale. Alafu hicho hakina siri hicho. Yaani kama mfano mtu ndo anakupigia simu, eh? Alafu sasa ndo kuna yule mdudu sasa, eh? Unasikia ka ka nakwambia baba uko jikoni hapo, unaona ndo unakata. Ndio hicho sasa kigogo.
Muda mwingine unanunua nyama nusu, robo nyama, robo vipande vya mti.
Wewe mwelezi.
Unajikuta nusu na robo.
Nusu na robo.
Sasa kwenye nyama si vinaingiana hivyo vimiti. Au sio bro?
Nimekwambia nataka nini nikuhudumie?
Mimi hapa nimekuja, mimi hapa ndo mwenye shida. So huyu sasa. Mimi ndo mwenye shida.
Ah, naona umekuja nao bwana, leta basi na ile mzigo wangu ndugu yangu. Naona ndo umeniletea sasa.
Si nikwambia mwisho wa mwezi bro au?
Mwisho wa mwezi, mwezi upi? Huu ni mwezi wa ngapi unapita?
Mwisho wa mwezi?
Uliopita ulikuwa mwezi wa ngapi?
Mwisho wa mwezi huo.
Kwa hiyo
Haujafika bado mwisho wa mwezi.
wewe mwanangu, nahisi wahenga ule msemo waliosema kwamba kukopa harusi kulipa matanga alikutungia wewe.
Ah, kwa mimi nipo kwenye vitabu.
Nahisi.
Basi sawa, nipo kwenye historia. Ila tukubaliane kabisa mwisho wa mwezi ndio tumekubaliana hivi. Alafu sio hela nyingi, basi unataka kuzingua tu 2500.
Bro, niachie mimi. Mimi hapa ndo mwenye shida sasa. So huyu. Sasa nilikuwa natakaje bro?
Na shida ya mchele. Si eti nataka mchele na mafuta tu eh?
Hata unga tu, tambi, kinachopatikana tu haina shida.
Kwa hiyo sasa unachokizungumza hapa na kile ambacho nilikuwa nakilalamika hapa kina tofauti gani?
Si ulikuwa unawalalamikia hao wengine? Si kama tu uongozi, yani yule alikuwa rais wa mwaka 90, huyu rais wa mwaka 2000.
Tuondoke baba.
Alafu nilikuwa nazungumzia mada gani?
Mada ya bisi au Madagascar tufanye basi. Mada ya moto wewe twende.
Wewe mwanangu sepeni.
Tuondoke, nakwambia haina haja bwana.
Sepeni.
Kuna sepenga, kuna sepetu.
Oya, Mwalesi. Sepeni.
Ina maana ulikuwa unatuteta.
Noa. Wewe ondoka mwanangu.
Kwenda chizi. Kupata, kukosa. Kupata, kukosa. Kupata. Sema mimi nina uhakika tutapata.
Hatuwezi kupata. Leo siku ngumu sana hii. Siku hii ina gundu hii. Yaani kwa sababu unajua toka nilivyoamka mke wangu kanianzia nuksi nyumbani. Tumefika kwa Mbembe pale pia naye nuksi, hamna tulichokipata. Kwa hiyo hii ni siku yangu mbaya. Wananchi wanasema bad day. Hii ni bad day.
Wewe unajua kitu chochote kianza kwa ugumu ndo kinakuwa kizuri.
Acha kukremisha bwana. Kama wazee wa zamani wanakuambia, oh, mambo akiwa magumu neema inakaribia. Unakaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, hamna lolote linalotokea. Sana sana unakuwa kama nyoka wa mkunga, ukijikuna tu hivi unatoka unga.
Lakini ukumbuke hata treni ile ndo kigumu. Ile mibewa kule mepesi tu mibodi yake. Mimi nina uhakika ninafanikisha.
Mimi na matatizo yangu na mabalaa. Yule mwanamke sijui namwambia nini. Na mwanamke yule ananongwa. Ukitoa nongwa peke yake anazuguyugu. Vitu viwili vyote viko kwa wakati huu mmoja. Vijumlishe sasa hivi. Balaa lake sio dogo. Yaani hapa natamani hata nisirudi leo nyumbani alafu ukapeleke taarifa kwamba bwana Masaganya ametekwa na watu wasiojulikana.
Unachula.
Chula analomelea mbiliani. Mimi hapa naongea ukweli. Sijui nambeba kwa mbeleko gani yule mwanamke yule.
Vitu vingine unajua ukiviombea ndo vinatokea.
Unajua mpaka mimi natoka naamini kabisa nikirudi nyumbani narudi na kitu chochote. Sasa narudi sina kitu chochote na kama nilivyotoka ndo nitakavyorudi. Mwambie sipo, mwambie sipo.
Shemeji.
Shemeji huyu yuko wapi?
Nani?
Futu futu.
Ameenda huku, kuna issue ameenda kufanya huko.
Toka alivyoniambia nibandike niwashe moto kule, nibandike chai. Hadi saizi hata majani ya chai hajaleta.
Anarudi shemeji, ndio maana nikakwambia kuna issue anaenda kufanya mara moja.
Kwani nyinyi mnalazimishwa kuoa? Toka nianze kukaa na yule mwanaume. Yaani kwanza ni toka kwetu mnene. Ona sasa hivi nilivyo nimekuwa mwembamba sijui kama nini. Alafu hata nguo kununulia hawezi. Kusuka tu paka niende mwenyewe na hela yangu. Mkinifumania mtasemaje?
Unajua shemeji, nikwambie kitu kimoja. Sisi hapa ndo sehemu ya nani, yani kituo chetu cha kazi hiki hapa hiki. Ndio maana unaonaga siku nyingine huku tunawekaga bango letu huku madalali wa kazi zote. Ina maana mtu akiwa na shida yake huko nyumbani huko, kama sijui kuna kazi ya kusafisha jikoni au kufanya kitu chochote, anatufata hapa, tunapata kazi, tunaenda tunafanya. Yaani hapa inakuwa ndo hivyo kama nani, kama kwenye kambi ya jeshi, yani hamtaki kuondoka wote, wengine mnalinda kambi. Ndio mimi nalinda hapa.
Naomba mwambie asirudi nyumbani na hiyo miguu yake mifupi bila kitu. Aje na hela au na chakula.
Yaani shemeji, ngoja nikwambie, wewe usiwe na wasiwasi. Wewe nenda katulie. Kila kitu kitaenda sawa. Mimi najua shida yako nini. Kila kitu kitaenda sawa na uhakika. Yule mtu ameenda kufanya kazi na muda si mrefu anarudi na hela. Kwa kila kitu kitakuwa sawa shemeji. Wewe kapumzike tu.
Yaani hapa naondoka kwa heshima yako tu. Aje na hela kule nyumbani.
Huyu hapa huyu. Kwani unafikiri kwa nani basi yupo? Kombolela bro.
Wewe bwana. Ondoka.
Njoo huku.
Ah, wewe njoo huku, mimi sijui kwa kuna gundu huku.
Bwana wewe tatizo lako sijui wale wanawake wengine mnawatoaga wapi. Mwangaliege na wanawake wa kuoa.
Mimi napenda wembamba wake tu ule pale. Hajulikani ana shida wala ana raha. Yaani uko vile vile. Labda shida kubwa tu akiumwa malaria ndio unaanza kumuona kama Uelewe.
Sasa hivi ndo shida zinaonekana sasa. Hajulikani kama zina shida, ndo zinajulikana sasa.
Huwezi kumjua kama kala au ajala.
Sasa pale alivyokuja sasa hivi anaonyeshaje? Kala au hajala?
Hatabiriki huyo. Ila kwa sababu tu ya maneno yake aliyoongea hapo ni makubwa sana. Maneno kuntu.
Kasemaje na nani tumtafutie?
Kila kitu nimekisikia. Kila kitu nimekisikia, haina haja ya kuzungumza. Unakuwa kama unarudia tu kuuchoma mtima wangu.
Tumtafutie danga la kizungu.
Aende naye kwa Mpalange? Sitaki.
Sijui matatizo. Huyu shangilia.
Sasa nashangilia sijui
Nimekumbuka.
nini?
Na shemeji yako yule.
Yupi?
Yule. Nishai kukwambia bwana, kuna sehemu mimi nikiendaga kula fresh kulala.
Umeniambia ulipo kwenye mbangalo.
Aya. Kwani sijakumbuka tangu mwanzo?
Mpigie ndugu yangu bwana, mpigie basi bwana. Da. Nacho kisimu chako kama ufutio bado unacho tu. Ongea naye basi.
Lete simu yako kubwa. Lete simu yako.
Pole basi, samahani tufanye. Mpigie.
Kashfa ziendane na hali yako. Watu wa kashfa alafu nani?
Si kipindi cha kunionea hiki. Weka loudspeaker alafu mwanangu. Mwambie hivi kama vipi mimi na shida hata shilingi 10,000, 20, 30, 40, 50, 60 laki.
Naona wepesi tu. Inaita.
Weka loudspeaker.
Si basi. Hey, baby baby.
Niambie love.
Safi vipi?
Safi, uko poa?
Kama nilikuwa naumwa lakini kwa sasa hii nishasikia sauti yako hapo napona.
Nafurahi kusikia hivyo love. Niambie.
Safi wapi hiyo?
Niko home nimechill tu hapa, nilikuwa na chati.
Mwenyewe mwenyewe kiuchoyo uchoyo hata kuniita nije na mimi.
Karibu love, muda wowote unaotaka.
Asante. Sasa mama mtu.
Niambie.
Safi bwana, hapa mimi nilikuwa nina shida moja. Kuna mwanangu mmoja ana matatizo hapa, sasa matatizo mimi ndo mtu wa pekee wa kumsaidia. Na shida kama 20,000 hivi.
Ah, okay, usijali. Nimekusaidia vingapi nishindwe 20,000 love? Hata usijali nitakupa.
Kweli? Basi nakuja naye hapo, si upo nyumbani?
Nipo tena, nimepika chakula kitamu, utafurahi hatari. Wewe njoo tu.
Aya, mambo ya magonjwaji tena. Nakuja hapo dakika 0 mama mtu, nakuja.
Haya, poa love.
Ndio nipo jobu hapa napiga piga mzigo, narudi muda sio mrefu. Wewe sikia, kama kuna uwezekano nenda hata dukani pale kwa Mangi, kopa hata mchele, unga, chochote unachotaka ila isifike kilo 1. Alafu mimi nakuja nalipa. Mwambie tu fresh haina noma. Wewe sana kuamini mtoto wa kike. Haya, haya. Kama trafiki tu. Bandika chungu cha ugali mboga naleta sasa hivi. Sawa. Unajua mwelezi, mimi simu yako ndio imenifanya niamini kila kitu. Ili loudspeaker. Namsikia kabisa mama anazungumza. Njooni, hamna shida, nitawasaidia.
Nikwambie kitu kimoja. Huyu ni shemeji yako permanent official.
We.
Yani hababaishi yani. Mambo yapo.
Safi sana. Umeona mimi mpaka nimempigia na mke wangu kabisa. Yaani uhakika huyu anaonyesha kabisa ni ana huruma.
Mambo yapo.
Da, ila wewe mwanangu wewe msiri sana.
We mbea wewe.
Ndio najijua. Ila sababu babu mwanangu tungeupitia na ndizi huo.
Basi twende. Hela tuna ndizi.
Ndo tatizo hilo.
Twende sasa.
Haya.
Ah, baby.
Huyu ndo rafiki yangu niliyokuambia. Shemeji yako.
Ah, shemeji.
Ah, okay. Karibu shem.
Asante sana, nashukuru sana.
Usijali, jisikie upo nyumbani.
Nashukuru masikio yangu mazima. Nishajisikia muda mrefu tu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Masaganya Chibwende.
Ah, Masaganya. Nice name.
Sio nice. Ni Masaganya.
Ah, okay. Nilikuwa namaanisha jina zuri.
Basi mimi nikajua nice kwa mzee Peter.
Ah, hamna, hapana.
Ndiyo.
Kama nilivyokuambia kwenye simu, nitakuja na rafiki yangu, tuna shida. Rafiki yangu mwenyewe ndo huyu.
Ana tatizo sana.
Sawa. Najua love, hata usijali. Lazima nitalikamilisha. Sawa? Nitalikamilisha kama ni kwa hili. Yaani namaanisha leo leo. Usijali.
Sawa, hamna shida.
Aya, ngoja basi mimi niende nikaandalie chakula kama nilivyokuambia love. Sawa? Si nilikwambia nimepika chakula kitamu.
Ya, nakumbuka.
Ili mgeni siku nyingine atake tena kuja kwangu. Sawa?
Sawa.
Sasa hilo swala la chakula ndugu yangu, si ungechukua tu nipeleke nyumbani kule, kwa sababu mpaka nakuja huku tatizo kule njaa.
Masa.
Chakula chapa nikimpelekea mke wangu kitakuwa kizuri. Alafu hela itanisaidia kesho.
Masa.
Ngoja kwanza. Mimi jina langu Masaganya, katika kuniita usinikatishe, usilikatishe kabisa, itazima. Umeelewa?
Masaganya.
Ndio.
Masaganya. Sikiliza, kwanza shiba wewe. Ya nyumbani huko tutajua huko huko.
Kwa na hela si anatoa?
Hela nakupa si
Hela hii sikiza, hii natumia chakula nampa leo, alafu ile hela naitumia kesho. Yaani wewe hujui mambo ya mathematics.
Tulikuwa tunatafuta nini?
Si hela kwa ajili ya chakula, chakula tumepata.
Kwa hiyo tuache hela.
Hela tunachukua.
Chakula tule.
Shemeji mmoja anatoa chakula na hela.
Chakula tule hapa wote mimi na wewe.
Basi tusilumbane ndugu yangu bwana, ukaga ili bure. Maana wapambe wanakuwa na nguvu kuliko hata mwenye nyumba. Kwa demu wako.
Wako wewe basi.
Sema mkali, unafaidi baba. Kwa unakujaga mara kibao hapa.
Sana.
We. Bwana, makochi tumemaliza haya.
Kufanyaje?
Kukaa yani kukaa.
Hilo hilo hilo.
Na staili zote umekaa, staili zote.
Staili
za kukaa yani labda umekaa mkunja nne. Sometime labda umekaa kama baba wa afisa ndio umetulia namna hii. Au sometime umekaa ile kimaba maaba. Yote na nini anakuja.
Na samahani nakuomba mara moja.
Na?
Shem, namchukua mara moja tu.
Haina shida, haina shida.
Ndiyo sasa.
Mimi niko poa.
Chukua hii hapa. Kanunue soda tatu. Moja yangu ya mgeni na kwako, maana kwenye friji zimeniishia.
Kwa nini nikuachie na yule?
Ni bora uniache mimi na mgeni afu ukaenda kwa sababu wewe huko ni mwenyeji. Usijali, utakaa naye tu.
Angalia lakini.
Sawa, hamna shida.
Oya.
Sasa gani?
Yeah.
Nakuja.
Unaenda wapi sasa?
Naenda kuchukua soda.
Yangu nyeusi.
Nikikosa
Soda ni soda tu. Yoyote.
Blo.
Blo. Haya haya.
Shem.
Ndio.
Jiachie tu, sawa?
Najisikia vizuri tu shemeji yangu, wala usijali. Yaani niko furu huru.
Ah, okay. Ameenda kuchukua soda. Sawa.
Ameniambia hapo.
Jina nani vile?
Shemeji unasahau.
Nasahau kweli.
Ningekuchukua ningekupeleka hadi makumbusho ukakumbushe, lakini sawa, ngoja nirudie. Naitwa Masaganya.
Ah, Masaganya. Nikajua Masanganya.
Huko sio huko. Ni Masaganya Chibwende.
Masaganya.
Ndio, ndio, ndio.
Na wewe jina lako kamili kamili ni nani, lile la shule kabisa lile ambalo ukiitwa darasani nipo jana na leo absent present ni lipi?
Ah, Queen Duncan.
Queen.
Eh.
Ah, Queen. Queen kwa Kiswahili ndo malaika.
Sio malaika, malkia.
Ah. Mi vitu viwili hivyo vinanichanganya sana. Yaani malaika na malkia waga sielewi kabisa. Naona kama kitu kimoja.
Sasa Shem, Queen ndo malkia, Angel ndo malaika.
Ila nashukuru Mungu leo ndo nimejua kama Queen ni malaika.
Ah, sio Queen malaika, Queen malkia, Angel ndo malaika.
Takesha hapa sawa.
Ah, bwana Shem, kuwa huru.
Nikiwa huru sasa, kati niko hapa ndani nitajigawanyaje mara mbili, mara niwe huru mara niwe hapa. Yupo hapa hapa bwana.
Hamna, hapa ni kwa Queen, ila namaanisha tu jiachie, kaa vyovyote unavyotaka. Shem, alafu Love aliniambia kuhusu una shida.
Kiukweli nina shida. Yaani nina shida sana. Hata pale wakati anakupigia simu mimi ndo nimesababisha ili wewe akupigie. Kwa hiyo sasa hapo tulihangaika hangaika mpaka mara mwisho amekupigia wewe. Na mpaka unatoa ile home up kwamba sawa tunaweza tukusaidia, na nikasema afadhali mpaka tunakuja huku. Ila tukirudi katika hali ya kawaida, mimi nina matatizo. Shemeji yangu sinione hivi na huu mwili. Wenyewe anakuambia ukubwa jalala, ukubwa jiwe. Mimi na mke wangu ana kizuguyugu asikii, huyo anakuambia anaongea kama kameza MP3. Yaani kaanza kuongea asubuhi mpaka jioni, kama sijaondoka yule mpaka sauti inamkauka, lakini bado anazungumza. Hajui njaa, hajui tunacho. Yaani ile kwamba kipo au hakipo yaelewi. Kwa mfano jana tumepika ugali na dagaa usiku, umebaki kiporo cha ugali. Nimwambiaje? Basi hicho kiporo cha ugali chemsha chai unywe. Hataki, anataka vitu vipya vya leo. Yaani kama sisi tuna shida lakini haelewi. Sasa kama tunakomoana hivi.
Hamna, usiseme hivyo. Labda amechanganyikiwa tu kutokana na situation ambayo kwa sasa hivi mnaipitia.
Matatizo nayo yanatia utaila. Kweli mke wangu anaelekea huko. Sometimes unaweza kufika pale anaongea peke yake. Kabisa.
Hata mimi na mume wangu, namaanisha love wangu.
Huyu.
Tulikuwa hivyo hivyo mpaka sasa tumefikia hapa.
Ah, mmetoka mbali. Bwana muona siku hizi ndugu yangu ananawili nawili na nini nini. Kumbe nyenyewe mna siri yenu toka zamani. Ah.
Kwa hiyo unatakiwa tu umueleweshe mke wako kwenye maisha halisi tu kwamba anatakiwa awe mvumilivu, mafanikio yanakuja taratibu. Mungu mwenyewe ndo anajua ametupangia nini na tunatakiwa tufanikiwe kwa muda gani.
Kweli kweli, hilo halina shida. Na huyu ndugu yangu ile miwani nimemnunulia wewe.
Namna hapana, yeye mwenyewe kanunua kutokana na mihangaiko yake.
Ah. Afadhali maana kuna siku nyingine kishafikaga usiku ananisumbua kumrudisha kwao haoni. Lakini sasa hivi naona fresh anaenda mwenyewe.
Ndio hivyo, kwa hata usijali shemu.
Mimi ukinisaidia nitashukuru sana.
Ah. Kumbe ndio yule aliyokuja na mjumbe bwana.
Yeah.
Kwa hiyo kapazoea sana hapa nyumbani kwangu.
Sana.
Anakuja mara nyingi tu.
Sana.
Sasa nataka kitu kimoja. Kwa usalama wako, ili mimi niweze kuachia wewe, nataka yule umlete hapa. Au mpigie simu aje hapa nyumbani kwangu. Unanielewa?
Sawa bro.
Sawa, mimi kama kupigia simu napiga.
Naita. Bro, naita. Oya. Ah, Mwelesi, oya.
Bro.
Bro. Ndio. Ndio mshikaji wangu. Mwelesi. Bro, bro.
Karibu.
Mwelesi vipi?
Bro.
Bro, bro vipi?
Safi bro.
Shwari.
Poa.
Sobo. Marhaba. Vipi ndugu yangu?
Safi vipi?
Ah, ndio muondoka mazima toka muda ule ndugu yangu, umeniacha peke yangu hapa.
Najua.
Ah, wewe bwana afu ndo mwenyeji mwenyewe, lakini ndo umeniacha wewe ndo mwenyeji, lakini ndo umeniacha moja kwa moja yani. Ah.
Sio poa bwana. Alafu nimekaa na bro safi kabisa yani. Tumekaa tumeangalia mpira we, tumeangalia movie, na zile movie zako unazozipendaga zile.
Mambo yangu.
Mambo yako ile pale kama nyumba inataka kubomolewa zile alama.
Ah, huyu ndio uliniambia rafiki yako Masaganya.
Ndio huyu hapa anaitwa Mwelesi. Bro kama mind sana ni kuna chakula kimeandaliwa afu umeondoka nini?
Mimi nilikupigia simu huko unakata.
Ah, sasa mimi sina niko katika masuala mazima ya msosi.
Mwelesi bwana, karibu sana bwana.
Hapa nyumbani. Sawa.
Sasa mbona umeondoka mapema wakati msosi wako upo pale unatakiwa ule?
Kipo.
Sasa ndugu yangu, ngoja nikuchukulie mizigo yako kwa ajili ya kumpelekea shemeji.
Mke wangu.
Umpelekee.
Haina noma, haina noma.
Mpelekee bwana shemeji yangu.
Sawa sawa sawa.
Feel at home, maana wewe ushapazoea.
Mimi nishapazoea huyu sasa. Bro.
Karibu bwana.
Asante.
Huyu hapa huyu.
Nikuletee bwana.
Jamaa pisi wewe huyu. Pisi sana huyu.
Kumbe mtu usimhukumu kwa kuangalia.
Ah, usimhukumu kwa kumwangalia kabisa yani. Jamaa alivyo. Na yeye tofauti.
Usimhukumu mtu kwa kumwangalia.
Ah, usimhukumu mtu kwa kumwangalia. Yaani ana huruma afu mtu fulani hivi yani mcheshi kinoma.
Alafu demu wangu vipi?
Sio demu wako, mke wake jamaa. Acha mambo yako bwana.
Kwani anajua?
Afu soda ziko.
Zipo kwa mkeo.
Zipo kwa mke wangu? Ah, umetisha.
Mke yangu.
Umetisha sana.
Hajui chochote.
Hajui chochote. Yaani jamaa kama mbutwai. Haulizi kitu, afanye kitu chochote. Tumekaa hapa tunacheka na shemeji tulikuwa naye.
Si kama wachawi.
Hii hapa ndugu yangu mizigo ya shemeji.
Ah, hii ndio kwa ajili ya mke wangu?
Hiyo kwa ajili ya mke wako.
Da, mimi nashukuru sana mjomba. Yaani wewe jinsi ulivyo ni mkarimu sana. Umenikarimu sana mimi muda wote tulokaa hapa.
Karibu bwana sana. Humo kuna mchele, humo kuna unga, nyewe wenyewe sasa huko. Mkaenjoy.
Mwelesi, hii ndio ile mizigo ya mke wangu sasa tulikuwa tunazungumzia mwanzo. Bwana, sasa mimi inabidi basi niwahi kwa sababu nimekaa sana hapa. Nitakuacha na rafiki yangu kwa sababu ya jala. Wewe ukishamaliza kula utanipigia simu nikujulisha niko wapi.
Usijali, karibu.
Haina shida, haina shida. Nitampelekea mke wangu na nitamuelezea kuhusiana na wewe.
Sawa,
Lakini pia mwanzo ile nani mafuta yako haya hapa yale mara kwanza ulikuwa unataka mangi. Ndio.
Mafuta?
Asante.
Yaani
Sawa wewe.
Bro! Wewe si hodari sana kutembea za watu, si ndio?